Muislamu na hufanya shirki. Je, yakubaliana Uislamu na ushirikina? Ikiwa kwa hiyo tatizo ni hayo, fulani hufanya shirki lakini huyo akaswali, hututatiza na sisi. Sisi tutamwambia wakati anapofanya shirki ni mushriki, wakati anaposwali ni muslim, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakusema ukiwa mshirikina usirudi tena kwenye Uislamu. Lakini sasa suala ni yeye ajiekee, nitakufa kwenye position gani katika hizi mbili? Maanake haiwezekani ufe katikati, utakufa kumo yakwe. Sababu Mtume swalla salam atuambia man asha ala shay'in mata alayhi, ukiishi kwa wapenda jambo fulani utakufa nalo. Wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, na ukifa na jambo lolote utafufuliwa kwenye jambo lile. Wewe umeishi wapenda dini, wapenda Uislamu, wapenda kheri, utakufa katika kupenda yale. Umeishi wapenda shari, na hapa ndio hatari. Kuna watu huswali lakini hawapendi kuswali. Kuna watu hufunga hawapendi kufunga. Yao kuna watu watamani, mimi ningekuwa Ulaya saizi na mimi ndio ningekuwa best player. Tamani yeye, yani yeye hafurahi kuwa ni Muislamu, hatamani angekuwa sijui mchezaji fulani na faltani na alani. Miskini mezaliwa kwenye Uislamu na atakufa hana Uislamu. Ndio Mtume akatuambia almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu ni kwa dini ya rafiki yako. Angalia wewe rafiki yako nani katika moyo wako. Yeye apenda hata lile jina lake Muhammad halipendelei. Oe, ukimwita Muhammad, oe zamani bwana, mimi sasa naitwa nani bwana? Msimtae mtu. Pengine hotaka kumtaya mwisho atarudi afanye nini? Asilimu. Lakini ya nini wewe sasa yao kuifananisha na yeye? Manake wewe hukuifananisha na yeye kwa kuwa taslimu, Umeifananisha na yeye kwa sifa ile alionayo, na sifa yenyewe haipendekezi katika Uislamu. Sasa wewe wakati ni mushirikina, sitakuhesabu mushirikina. Sasa tatizo iwe ni imamu. Yeye ni imamu, na hapo hapo ndio mpiga mburuga, na hapo hapo ndio mpiga nduru, na hapo hapo ndio mchawi, na hapo hapo ndio mganga. Jamanini, katika watu ambao swala hazitakabaliwi ni rajulun amma qaumun wa hum lahu karihun. Na mimi ndo kawaambia siku zote, jamaa, kama hamunipendi nambiani, msiniate kangiani kibulani, kazi ya bure hapo. Ingawa mimi hungia mara moja kwa siku, na hiyo mara moja pia siitaki, mbasi tu nimebandikizwa nayo kinguvu. Lakini ikiwa hamunipendi nambieni, ustadhi, si tuomba usitusalishe, tusalishwe na wengine. Ahlan wa sahlan. Hili ni jukumu, hili ni jukumu. Kabla kuwa ni fakhri hini, kabla kuwa ni sharaf hini ni taklif kubwa sana. Sasa wewe mganga, alafu ataka kuingia na zibulani, la haula. Angalia, ingia kibula cha waganga tu, usiingie kibula cha wengine. Lakini sasa je, sisi tumfuate? Wataka mfuate? Watu walimfuata Hajjaj bin Yusuf, masahaba kina Abdullah bin Umar wakasema sallu waraa kulli fajirin wa fasiqin lahu fujuruhu wa fisqu, ubaya ni wake mwenyewe, nyi swalini tu nyuma takiana. Hajjaj bin Yusuf alikitinda zito za binadamu kama wale watindao mbuzi wapo kikoani. Kila siku lazima zito za maswahaba, ametinda maswahaba wangapi? Na watu wameswali nyuma yake. Usije ukaswali asipokuona akipiga salamu huko, siku yako hiyo. Swalini, fanyeni mitihani. Imamu tumetewa hata manake yeo tatizo tulonalo, watu jenga misikiti kisha wakamweka atakaye na asostahiki. Msikiti wangu uno. Sawa, tukwenda kupambana na Mungu. Naam. Kwa hiyo wewe mhukumu, ukimwona huswali mhukumu Muislamu, umemwona ni mganga mhukumu ni mshirikina. Basi. Ha? Ha? Hutoka kirudi, hungia hungia kitoka. Sasa mambo hatuisi tena, tabakia ndani au tabakia nje, ndio hilo tatizo. Naam.
Assalamu.